Yaani, mnawezaje kukaa tu hivi hivi alafu mtu aanze kusema home sweet home? Haya jamani, niko nyumbani, niko Kenya, wenyewe wanakwambia hii ndiyo Kenya. Nimepoa poa kidogo, sija record, mambo ni mengi, nimelima, nimejenga, mambo ni mengi. Lakini nilikuwa nikizungumzia sana mambo ya kuhusu siasa, uchaguzi, nini, wanasiasa waki, lakini vitu viko tofauti. Vitu viko tofauti. Yaani kuna watu, na nilikuwa nikisema kwenye posti zangu za nyuma kwamba kuna watu wako kwenye mataifa ya nje, kazi yao ni kuchochea. Kazi nikikumbuka paka alikuwa atambua kuna pesa za majini. Na kutokea nije, naona jasho tu, mimi sijaona hizo pesa za majini jamani. Haya, kwa kitu cha kwanza muache kusema uongo. Sasa hivi tumepata, tuko kwenye serikali, tuseme tuko kwenye serikali nzuri. Serikali ambazo mwananchi ndiye kusema. Japokuwa pesa inaongea, wenyewe wakubwa wazee wanasema kwamba pesa huwa inaongea. Tafuteni pesa. Vijana tafuteni pesa. Acheni tabia za kwenda kujipendekeza pendekeza kwa mishangazi. Yaani mshangazi anatumia nguvu zake kutafuta pesa, halafu wewe uko pale njaa njaa zako unajifanya una mapenzi. Ondoa mapenzi kwenye njaa, tafuta pesa. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, leo nilikuwa nataka kuelimisha kuhusu kuna hili neno Waislamu wao wanapenda kulitumia sana, hili neno linaloitwa mtihani. Kwa mfano, mweza kuona mtu ambaye akili zake sio timamu. Unasikia mtu anasema, yule ana mtihani. Unaweza pata shehe ametoa mawaidha, kunatokea mtu anamtusi, shehe anakosa kuchukua hatua, anakosa kulipiza kisasi, anakosa kujibu, lakini anasema tu neno moja, yule ana mtihani. Huo mtihani wenyewe ni nini? Kwa sababu pia mimi imenichukua muda mrefu nikiwa sijui neno mtihani ni nini. Na hili neno mtihani kukosa kulijua ndilo linalopelekea watu kufikia pale walipofikia. Kwa sababu mtu anajitengenezea sheria, kwa sababu yeye anataka kufanya kitu fulani, anajua ataulizwa kwa sababu kile kitu sio kizuri, lakini kwa sababu anakitaka na atakifanya na anataka aachwe free. Ndio pale utasikia viongozi wa dini za Kiislamu watasema kwamba huo ni mtihani. Mtihani wenyewe ni nini? Kwa sababu utakuta mtu anafanya kitu kibaya, ukimuuliza anakwambia si Mungu mwenyewe anajua. Kwani Mungu mwenyewe anajua? Huo sasa ndio mtihani. Lakini mtihani ni nini? Mtihani ni pale Mwenyezi Mungu alipotupatia akili, halafu sisi tukaamua kufanya vitu vibaya. Ndio unakuwa ni mtihani. Yaani ni mtihani baina yako wewe na zile akili zako. Unataka kuvaa nguo nusu uchi, utembee uonekane. Umevaa umeridhika ndio, lakini hujaridhika kwa sababu ni mtihani. Unataka upite kila mahali peku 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 peku, kila mtu aone na yeye aridhike. Huo ni mtihani. Unajua kabisa nikiuza kitu fulani ni kibaya na watu watakinunua kwa sababu kuna wale wanaokitaka, wale wenye mitihani wanakitaka wakitumie. Mfano nichukulie pombe. Unataka kuuza pombe, unajua kabisa nikiuza pombe kitu cha kwanza mtu atalewa. Kitu cha pili pale mimi nachukua pesa ambayo nauzia mtu, ni kinywaji ndio, lakini hakimsaidii. Mtihani. Yeye anakwenda anakunywa, na yeye anakwenda anakunywa kwa sababu anataka aonekane ako na pesa ya kunywa pombe. Ndugu zangu huko Nyanza mpaka wanataka zile very expensive. Huo ni mtihani. Mtihani ni kuona kitu si sawa, na kwa sababu unakitaka by fire by force, ndio huo unaitwa nini? Mtihani. Baada ya Mwenyezi Mungu kutuumba, akatupatia huo mtihani sasa akuangalie. Ndio pale utakuta mtu anafanya mabaya yake yote, akijua tu vizuri na akili zake timamu.
Akifika ule umri sasa hawezi kuyafanya tena, anakuja anatoa ushuhuda. Huo ni mtihani. Kwa sababu hata kutoa ushuhuda haitakusaidia. Haitakusaidia kitu. Kwa sababu tayari ushaharibu maisha yako na ushaharibu maisha ya watu wengine ambao huwezi ukayarekebisha. Ndio huo huo unaitwa mtihani. Huo mtihani, kushindwa wewe kujiweka sawa ndio kitu kinaitwa mtihani. Kutokubali usawa ndio kitu kinaitwa mtihani. Kutokubali kujirekebisha ndio kitu kinaitwa mtihani. Kutokubali kurekebishwa ndio kitu kinaitwa mtihani. Si kwamba mtu hajui, anajua. Anajua kabisa kwamba hiki ni kibaya. Lakini kwa sababu ameona kuna faida fulani pale atapata, huo ni mtihani.